Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki. Bwana, moyo wangu hauna kiburi, nayo macho yangu hayainuki, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu, wala sijishughulishi na mambo makuu yanayozishinda nguvu zangu. Hakika nimetuliza nafsi.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Uzienee nyoyo za waamini wako kwa matendo yako, peleka Roho yako, itaumba upya na nchi zitageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba utuongoze na ile Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Jamaa za wawili tuko hapa kwa ajili ya kuomboleza katika ndugu yetu Thomas. Naomba Baba waombolezaji watu nguvu kwa kupokea msiba wake mkuu, na nasi wote pia kumwombea kama alikuwa na kufikia ndugu kufikia ndugu hapa ili awe Baba wako mbinguni. Baba yetu
uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Kwa safari kwa Mungu tupeleke kwa amani.
Amina.
Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu Thomas Joseph Kimaro aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia, nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni.
Katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Ninakulilia e Bwana, uisikie sauti yangu,
Sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Kama wewe ungehesabu maovu,
Kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Toka msalabani mwingi na rehema zote na fadhili, kwako Bwana
ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake
Nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu.
Tumwombe sasa Mungu atutie nguvu ya kupokea msiba huu wa Thomas Joseph kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo uliyetuonesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana wetu Yesu Kristo uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Tuombe. Bwana usikilize sala zetu sisi tunaokuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Thomas Joseph Kimaro uliyemhamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Furaha ya milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
Apumzike kwa amani.
Tuombe vijana sasa wa familia, wale vijana wa familia. Tusimame wakati mwili unapotolewa nje, tunasimama wote.
Bwana awe nanyi. Naomba tukae. Yule aliandaliwa kusoma historia na wasifu wa marehemu, naomba ajongee mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Historia fupi ya marehemu Thomas Joseph Kimaro. Kuzaliwa. Marehemu Thomas Joseph Kimaro alizaliwa mnamo tarehe 8 mwezi wa 4 mwaka 1967 katika kijiji cha Dakau Maembe, Kibosho, Mary Bennett Clinic. Kiroho. Marehemu Thomas Joseph Kimaro alibatizwa mnamo mwaka 1967. Marehemu alipata komunio mwaka 1978. Pia marehemu Thomas Joseph Kimaro alipata kipaimara mwaka 1979. Elimu. Marehemu baba yetu mpendwa alisoma shule ya msingi Mango na kuhitimu elimu yake ya msingi mnamo mwaka 1982. Kazi. Marehemu baba yetu mpendwa katika kipindi cha maisha yake alikuwa mfanyabiashara. Ndoa. Marehemu baba yetu mpendwa alifunga ndoa takatifu na Elizabeth Masi mnamo mwaka 2002. Ugonjwa. Wiki mbili kabla ya kufikwa na mauti, marehemu aling'atwa na nyoka, akatibiwa, akapona, akawa anaendelea na shughuli zake, lakini baada ya hizo wiki mbili alijisikia vibaya mnamo tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka 2024, akapelekwa hospitali ya wilaya ya Tunduru, ndipo mauti ilipomfika. Kufariki.
Marehemu Thomas Joseph Kimaro ameacha mjane na watoto 7 na wajukuu 5. Maisha yake kwa ujumla katika jamii. Alikuwa ni mpenda watu, alikuwa ni mshauri kimawazo na alikuwa ni mpenda kujishughulisha na shughuli za kijamii. Alikuwa mpole na mwenye upendo sana na alipenda kusaidia watu. Shukrani.
Tuweze kuadhimisha Ekaristi Takatifu, hasa tunapoendelea kumwombea Thomas, Mungu aweze kumpokea kwake mbinguni. Na kuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi aturumie, atusamee dhambi zetu na atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakiri kwa imani kwamba mwana alikufa na akafufuka. Utujalie kwa wema wako mkuu, ili kwa njia ya fumbo hili mtumishi wako Thomas Joseph Kimaro alilala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Karibuni tusikilize somo la kwanza. Somo katika barua ya Paulo kwa Wagalatia sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 10. Tuvumiliane na kusaidiana. Ndugu, kama mkimuona mtu fulani amekosea, basi nyinyi muongozeni na Roho, muonyeni mtu huyu ajirekebishe. Lakini fanyeni hivyo kwa upole, mkiwa na tahadhari, msije nanyi wenyewe mkajaribiwa. Chukulianeni mizigo yenu, na hivyo mtaimiza sheria ya Kristo. Mtu akijiona kuwa ni kitu na kumbe si kitu, huyo anajidanganya mwenyewe. Lakini kila mmoja na apime vizuri mwenendo wake mwenyewe. Ikiwa akiwa mwema, basi anaweza kuona fahari juu ya alichofanya bila kuwa na sababu ya
Kujishughulisha na mtu mwingine, maana kila mmoja anao mzigo wake mwenyewe wa kubeba. Mwenye kufundisha neno la Mungu na amshirikishe mwalimu wake riziki zake. Msidanganyike, Mungu hafanyiwi dhihaka. Alichopanda mtu ndicho atakachovuna. Apandaye katika tamaa za kidunia atavuna humo uharibifu, lakini akipanda katika Roho atavuna kutoka kwa Roho uhai wa milele. Basi tusichoke kutenda mema, maana tusipolegea tutavuna mavuno kwa wakati wake. Kwa hiyo tukiwa bado na wakati, tuwatendee watu wote mema, na hasa ndugu wa imani yetu. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu. Haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Yohane sura ya 11 aya 38 hadi 44. Basi Yesu akiwa amehuzunika tena moyoni, akafika kaburini. Kaburi lenyewe lilikuwa pango na lilikuwa limefunikwa kwa jiwe. Yesu akasema, ondoeni hilo jiwe. Marta dada yake huyo aliyekufa akamwambia, Bwana, amekwisha anza kunuka, amekaa kaburini siku 4. Yesu akamwambia, Je, sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akatazama juu mbinguni akasema, nakushukuru Baba kwa kuwa wewe wanisikiliza. Najua kwamba unanisikiliza daima, lakini nimesema hayo kwa ajili ya watu hawa waliopo hapa, ili wapate kuamini kwamba wewe ndiwe uliyenituma. Alipokwisha sema hayo, akaita kwa sauti kuu, Lazaro, toka nje. Huyo aliyekuwa amekufa akatoka nje, huku amefungwa sanda miguu na mikono, na uso wake umefunikwa. Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Neno la Bwana. Ndugu, jamaa na marafiki, hususani mjane na watoto wa marehemu na sote tulioko hapa, poleni sana kwa msiba. Tumekuja tena kwa mwaliko mwingine wa kutafakari maisha ni nini. Tunapotafakari maisha ni nini, tunamwangalia Tomasi. Tunapomwangalia Tomasi, unajiangalia na wewe mwenyewe, unamwangalia na jirani yako. Maisha ni nini? Kwa haraka haraka tutarudi tu pale kwamba maisha ni zawadi tu ya Mwenyezi Mungu. Na zawadi hiyo Mungu anaitoa kwa wakati wake, kwa muda wake na kwa namna yake anavyotaka yeye. Kuitunza zawadi hiyo na kuthamini zawadi hiyo, uhai. Uhai ni zawadi na lazima tuuheshimu, tuupende na tuutunze. Na mwanadamu Mungu amempa muda wa kuishi hapa duniani. Na muda ambao Mungu amempa mwanadamu kuishi hapa duniani si kwa ajili ya kutafuta chochote, sio kutafuta elimu, fedha, mali, urafiki au nini. Muda ambao Mungu ametupa hapa duniani, mimi na wewe tunaomwangalia Tomasi, ni muda wa kufanya toba na kutafuta utakatifu. Basi kwanza ni wokovu wa roho yako, hayo mengine ni ya ziada. Na ndio maana hata Ayubu anatuambia, uchi nilitoka tumboni mwa mama yangu na uchi nitafanya nini? Nitarudi. Kwa maana kwamba tunazaliwa bila kitu, na tunavyovipata katika maisha yetu vyote tunaviacha, isipokuwa uzima wa roho yako ndio tu ambao huwezi kufanya nini? Wacha. Sasa kama ndivyo, kwa nini tunaishi? Na je, kama ninaishi hivyo, nimetimiza lile lengo la Mungu basi la kutafuta utakatifu? Na utakatifu hauko mbali, uko miongoni mwetu. Ndio hilo ambalo Paulo alituambia kwenye somo letu la kwanza, ya kwamba wapendwa, ili tuweze kuufikia utakatifu ni lazima tujifunze kuvumiliana na kusaidiana. Kuvumiliana na hiyo ndio njia pekee ya kufikia utakatifu. Hakuna jinsi. Na kwa nini tuvumiliane na kusaidiana? Kwa sababu sisi ni wanadamu na tuko hapa duniani na hatujakamilika, na tunaishi na wanadamu wenzetu. Kwa kupitia wanadamu wenzetu ndiko huko tunakopata ufunuo wa Mungu ambaye hatumuoni kwa macho ya nyama. Anatuambia katika maisha yetu hapa duniani, ubinadamu wetu, Tujifunze kuchukuliana mizigo yetu. Huko ndiko kutimiza sheria, huko ndio Ukristo, huko ndiko binadamu. Pale tunapochukuliana, pale tunapovumiliana, pale tunapoelekezana, pale tunapohurumiana, pale tunaposameheana, huo ndio utakatifu sasa. Na anatuambia katika hayo kila mmoja wetu apime mwenendo wa maisha yake vizuri, apime vizuri. Na tunapoambiwa kila mmoja apime mwenendo wa maisha yake, tuambiwa turudi kwenye dhamiri zetu. Yale ambayo mwanadamu anayaona sawa, lakini kuna yale ambayo mwanadamu hawezi kuona, lakini pia Mungu hawezi kuona, si ndio? Kuna yale mwanadamu anaona na kuna yale ambayo mwanadamu afanye nini? Haoni. Endelea kujitahidi kupambana. Pima mwenendo wako vizuri kifamilia, kiuchumi, kimaendeleo, umekaaje? Kama ni vizuri, ongeza bidii. Lakini kama kuna shida, kama kuna dosari, anza kufanyia kazi mapema. Msaidie, mrudishe, mshauri, mwelekeze, usimwache ndugu yako apotee. Mara ngapi sisi tumekuwa waregevu wa kuongea, wa kuonya, wa kukemea kwa sababu mbalimbali? Mara ngapi tunayaacha mambo yanakwenda sivyo? Mambo ya kiimani yanaenda sivyo, mambo ya familia yanaenda sivyo, maadili yanaenda sivyo. Paulo anatuambia tuonye wakati unaofaa na wakati usiofaa. Karipia, onya, kemea. Pale tunapotoka kwenye misingi yetu, maadili yetu, lazima tuseme. Tunapotoka kwenye misingi ya kiimani, lazima tuseme. Ninyi mnaoongozwa na Roho, lazima hayo muyasimamie. Mema utakufuata hata utaenda zako, lakini matendo mema yanabaki, harufu nzuri inabaki. Leo tumesikia kwenye historia Baba Tomasi ameondoka, lakini katuachia watoto, si ndio? Kaacha familia, si ndio? Leo hii kuna anayeondoka kienda cha Songoro, hana mke, hana mtoto. Hivi kama una mke una mtoto, wajukuu si unao? Unafanyaje? Yaani sasa tumerudi mwendo ule wa Songoro kwamba zawadi ile ya uhai hatuitunzi tena, hatuipendi tena, tunachezea maisha, hatuna tena shukrani. Na maisha hayo tunayochezea, je, kuna mtu akukukumbuka? Hakukengeuka. Ndio maana tuko hapa, tunampa hiyo heshima ya Kikristo. Alianza na ubatizo, katembea na msalaba wa Kristo, na leo mpaka dakika ya mwisho msalaba ule utaukuta kwenye kaburi lake. Hakuuacha, hakuutupa. Leo hii hatuheshimu zawadi ile ya maisha, zawadi ya uhai. Mmeambiwa vijana wakanyanyue nini? Jeneza. Alafu baadaye wakasemaje? Wazee waka maana yake. Alafu tunaoa wapi? Tunaolewa wapi? Tunazaa wapi? Ndio maana nimesema sasa tunabaki kama Songoro, kwamba tutazika wazazi lakini watoto hawana mtu wa kuwazika. Kukosa nidhamu ya maisha, nidhamu ya kifedha, nidhamu ya kula, nidhamu ya kunywa, nidhamu ya tabia na maadili. Kanisa litabaki wapi? Jumuiya itabaki wapi? Familia itabaki wapi? Ukoo utabaki wapi? Kumbe wapendwa, lazima nidhamu hiyo ya maisha ambayo Paulo anatuambia tunapoishi tuvumiliane, tusaidiane, lakini pia tushauriane na tuambiane ukweli. Kunusuru familia, kunusuru ukoo, kunusuru jamii, lazima tujitahidi. Lakini zaidi kabisa katika somo letu la Injili, Yesu anatupa ujumbe wa matumaini kwenu ninyi wanafamilia na waombolezaji, ya kwamba kifo sio mwisho wa maisha. Ni mwisho tu wa maisha hapa duniani, lakini ni mwanzo wa maisha ya mbinguni, na ni kila mmoja anatamani hayo maisha. Yesu leo anatuambia kwamba kila aliyebeba au aliyembeba mtu, mwachie, mfungue aende zake. Usibebe chuki, usibebe hasira, usibebe kiburi, usibebe kisasi. Achia, mwache aende zake. Anamuita njoo, toka, nenda, uwe huru. Tumuombe Kristo atupe hiyo neema ya kutembea tukiwa huru, badala ya kubeba na kufungamana, badala ya kuweka na kuendelea kuumia. Toa msamaha, tafuta huruma ya Mwenyezi Mungu. Tuko kwenye kipindi cha Majilio, kipindi ambacho kinatualika tena tutafakari maisha yetu, tulikoenda mbali, tumrudie Mwenyezi Mungu. Na tunapomrudia Mwenyezi Mungu, huruma yake inapatikana. Tufanye kazi, tuwajibike, tusaidiane, tushauriane, tuelimishane. Tusimame kwenye misingi ya familia. Hizi gongo, pombe na nini na nini zilizokuja, mpaka na biashara ushoga na biashara ya kujiuza. Watu wazima wanatembea na watoto wadogo na watoto wadogo wanatembea na watu wazima. Ni ukosefu wa nidhamu, ni ukosefu wa maadili, na hicho ndicho kinachorudisha nyuma maendeleo ya jamii, maendeleo ya kanisa, maendeleo ya familia. Familia zinavunjika, zinatengana kwa sababu hakuna anayetaka kusimamia huo ukweli au huo haki. Mmoja alisema ndeuki fomadu, maana yake tumbo linaweza kufanya ukawa kiziwi au ukawa bubu. Nikisema nitakosa. Ni hatuonyi wala hatukemei. Majilio yatusaidie. Malizia kwa mfano huu. Kijana mmoja alikuwa mwajibikaji, lakini hakuwa anajipanga kimaisha. Akajaliwa kuwa na familia. Mke wake akawa mjamzito. Huyu kijana kila akifanya kazi akipata hela, anakula, anakunywa, haweki chochote. Anasema ponda mali kufa. Ana watoto lakini hajali kwamba hata yeye akifa watoto watabakije. Ameishi ovyo, kabaki ovyo. Sasa mke wake alipokuwa mjamzito, ikafika muda kujifungua, kaenda hospitali. Mke kaandika operation na gharama nyingine. Sasa yule kijana akawa anazunguka kwa ndugu zake, jamani, naomba buku ya fasta, naomba jero ya fasta, naomba 10,000 ya fasta. Maana yake sio nikopeshe, naomba, na baada ya hapo itarudi au hairudi? Hairudi. Sasa watu akasema, kwa nini huyu kijana anahangaika hivi? Akaulizwa, una shida gani? Akaambia, jamani, mke wangu kajifungua ghafla na sina hela. Tukamuuliza, kuna mimba ya ghafla? Kuna uzazi wa ghafla? Kwamba miezi 9 ulikuwa unaambiwa ufanye nini? Na hakujiandaa mpaka siku mama anaenda leba hajafanya nini? Hajajiandaa. Kwa hiyo mke kajifungua nini? Ghafla. Angalia, ni kipindi cha Majilio. Juma la ngapi hili? Juma la tatu tunaanza, tumelianza. Angalia kwamba Kwaresma, Majilio yanakuja yasiishe yakakuacha kama yalivyokukuta. Angalia, maisha ndio haya tunayapita kama Thomas alivyopita. Angalia, Krismasi isikute ghafla hujajiandaa kama huyu aliyejifungua ghafla. Angalia, mauti yasikukute ghafla kama mama alijifungua ghafla. Kumbe maisha yetu ni ya kujiandaa. Andaa familia yako, andaa maisha yako ya kiroho, andaa jumuiya yako, andaa ndugu zako, na shirikianeni katika umoja na Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu. Tukushukuru daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye mmoja aliyekupokea mauti, ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa, kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo Pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha. Mungu wa majeshi, mbingu dunia zimejaa utukufu wako kuu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. Barikiwa mwenye kuja, barikiwa mwenye kuja, jina lake Bwana Mungu, kwa jina la Bwana Mungu. Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni, Hosana juu mbinguni. E Bwana, kweli mtakatifu na chemichemi ya watakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. E Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako. Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha uokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Tazama yeye aondoaye dhambi za ulimwengu, yeye aliyemwita Thomas kwake mbinguni. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Bwana, lakini sema neno tu. Mwili na damu ya Kristo tulinde hadi uzima wa milele.
Nitakushukuru kwa
Kuomba umjalie mtumishi wako Thomas Joseph Kimaro ambaye amefariki dunia hii, asamehewe na dhambi na dhabihu hii na kuondolewa dhambi zake, apate furaha ya milele ya ufufuko kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inamisheni vichwa vyenu ili muweze kupata baraka. Mungu atujalie msamaha wa dhambi na marehemu wote awajalie mahali pa mwanga na amani. Sisi tunaosadiki kwamba Kristo alifufuka kweli katika wafu, tujaliwe kuishi kwa furaha pamoja naye bila mwisho. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, iwashukie na kukaa nanyi daima.
Misa imekwisha, sasa mnatumwa kwenda kuishi Injili.
Ni mshukuru sana Baba Nicolaus Nilema, Padre Cleophas Kimaro, Padre Francis Miku kwa tukishirikiana katika kuongoza ibada hii takatifu, sadaka safi ya misa kwa ajili ya huyu mpendwa wetu Thomas Joseph Kimaro. Hapa amepata jumla ya misa 4. Ni zawadi kubwa sana. Basi tunaamini kwa sala hizi za mapadri na misa zao walizotolea hapa, baba yetu anaendelea kuhurumiwa na kustahilishwa uzima wa milele huko mbinguni. Basi tutasali sala ya buriani ambayo itaongozwa na Padre Francis Miku. Baadaye tutapokea salamu za rambirambi zikiongozwa na MC, na baada ya hapo basi itahitimishwa ile sehemu ya mwisho ya shukrani.
Basi ndugu zangu wapendwa, nimefika hapa kuunganika na familia hii. Ni familia ya wajomba zetu. Basi tumefika hapa kumwombea ndugu yetu ambaye Bwana amependa kumuita kwake. Nitumie nafasi kutoa pole nyingi sana kwa mama mjane, watoto, wajukuu, kwa kaka na dada zake na ndugu zake, kwa wana ukoo wa Kimaro. Basi ni tukio gumu kabisa, tukitambua kwamba mwaka jana tulikuwa hapa kwa kifo cha mzee Josefu. Ni mwaka tu umeisha, Mungu amependa tena kumchukua mjomba wetu Tomasi. Ni jambo gumu, lakini hakuna mwenye majibu. Haya yote tunamwachia Mungu, kwani Mungu anatuambia njia zangu si njia zenu, wala mawazo yangu si mawazo yenu. Tunawaombea wanafamilia na wana ukoo wa Kimaro, mlipokee jambo hili kwa imani na tuendelee kumwombea mpendwa wetu tukiamini siku moja nasi baada ya maisha hapa duniani tutamkuta ndugu yetu huko mbinguni. Tutambue kwamba safari yetu ni moja na sote tuna mwisho. Hapa duniani si makazi yetu ya kudumu. Huyu ndugu yetu ametutangulia tu, nasi tuko nyuma yake. Basi tuendelee kuishi vizuri kwa amani, kwa upendo, na daima tuyaweke matumaini yetu yote kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunamwomba Bwana wa uzima na Bwana wa huruma amhurumie na amsamehe mpendwa wetu Thomas, na siku ya mwisho amfufue na amshirikishe furaha isiyo na mwisho. Mpendwa wetu Thomas apumzike katika amani ya Kristo mfufuka. Poleni sana watu wa Mungu.
Wapendwa sana mapadre, wapendwa sana wajomba, mpendwa sana mjane na watoto na familia yote ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Na kweli baada ya kuanza mvua ilinyesha, lakini sasa hivi ni jua, na hii ni alama wazi kwamba Mungu amesafiri na nyie mliosafiri kutoka kule kusini hadi kufika hapa, lakini zaidi pia Mungu anaendelea kusimamia yote. Kumbe basi mvua kidogo ilionyesha hii ni baraka kutoka kwa Mungu. Ni jambo la kuendelea kumshukuru Mungu, maana yake inaonyesha wazi kabisa kwamba mjomba Thomas amesafiri katika hali ambayo ni salama. Sharti tusimamie katika hiyo imani kwamba alikuwa mtu wa imani, alikuwa mtu wa Mungu, na ndio maana basi hata matukio mbalimbali yanajidhihirisha wazi. Yote ni ya kusaidia sisi pia kwa kuishi imani yetu, kuilinda imani yetu, kuitetea imani yetu na kuishi katika matendo. Watu wanasikiliza historia ya familia hapa, ameacha watoto wangapi? Watoto 7 na wajukuu. Sasa ambaye sasa hivi mama yao analo jukumu la kuwaendelea kuwalea. Siku hizi mara nyingi unasikia familia nyingi wana watoto wangapi? Mmoja au wawili, sana sana wawili. Tumeweka mfumo sana wa ulimwengu wa kwanza, Marekani huko Ulaya, kwamba mtoto mmoja anatosha sana, watu wawili basi ndio mwisho, na pengine kabisa wala hatuhitaji watoto. Lakini Thomas na mke wake tunaona wazi kabisa kwamba walishirikiana na Mungu katika uumbaji, wameshirikiana na Mungu pia katika malezi. Na ndio maana tuko hapa siku ya leo kuenzi yale yote ambayo aliyaenzi, hasa kumkaribisha Mungu katika maisha yake. Ni fundisho kwetu sisi wote. Sisi kwetu ambao tulimfahamu Thomas, tunafahamu wazi kabisa kama tulivyosikia katika historia pia, alikuwa ni mtu wa watu, mtu wa kuunganisha, maana yake ni mtu wa amani. Naamini kabisa kwamba hiyo ndio zawadi ya pekee na tuachie pia ndani ya ukoo wa kina Kimaro. Mnasikia wajomba? Wajomba mpo? Natumani ni zawadi ya pekee na anawaachieni pia na sisi ambao tuna chimbuko huku pia, kwamba mshikamane, muishi kwa amani, mtembee pamoja, msafiri pamoja katika magumu, katika ile marahisi, katika kusherekea na kuomboleza. Lakini tusibakie tu katika kuomboleza, tukafahamu wazi kabisa kwamba ile misingi ambayo Babu Matei Mitaroni Kimaro alituachia. Babu yule alituachia misingi mizuri sana ya mshikamano. Na ndio maana sisi wajukuu zenu, wajomba zenu, bado tunaendelea kuja huku, kwa sababu tunaendelea kuyaenzi yale babu na bibi waliokuwa wanatuvuta daima, kwamba tulikuwa tunakuja hapa tunakula kidogo, tunacheza wote kwa pamoja, bado manake tunakuja kwa sababu walitupenda. Sasa ninachowaambieni wajomba, msipoteze, tunasema ni legacy katika maisha. Ule wosia ambao alituachia wote tuendelee kuishi. Tusivutwe na mambo ya ulimwengu, tusivutwe na mambo ambayo ni ya kupita pita, tukasahau tumetokea wapi. Ile misingi ya imani aliyotujengea ni muhimu sana. Babu na bibi manake daima walikuwa wanaenda mango alfajiri kanisani kusali. Tukumbuke wazi kabisa kwamba sala zao bado zinatutegemeza sisi, kwamba wanaokuwa Kimaro, wajomba na waombeni, mshikamane, mshirikiane, muendeleeni pia kumweka Mungu awe ndio nini senta ya maisha yenu ya ukoo. Mnapokutana kwa yote yale, sio kwa misiba tu, hapana. Napokuja kuja kwa mara nyingi ndikaa nje mbali na Tanzania kwa muda miaka mingi, lakini basi sasa ni kwamba niko karibu. Napokuja huku naona kwamba tuko pamoja katika misiba kama hii, inalitia moyo pia kwamba bado kuna kaushirikiano. Lakini niwaulize swali, ni katika misiba tu?
Nyewe wana Kimaro, ni katika misiba tu. Mnakutana mara nyingine pia. Mbona sauti zimekuwa chache? Nachowaombeni, endeleeni kuishi katika mshikamano. Daima msome ile sura ya 17 ya Injili ya Yohane ambayo Yesu anaombea umoja wale wafuasi wake na wote. Mshikamano ndio misingi ambayo babu na bibi walituundia. Naombeni sana muishi katika hayo. Mjomba Cleophas amehubiri vizuri sana. Juzi pale kwa mjomba Blasi paroko alihubiri vizuri sana. Maanake ni maono yale yote ambayo tunaletewa, maanake ni sauti ya kinabii kati yetu sisi. Tuendelee kuishi hayo ambayo mama kanisa anatuletea. Tuendelee kuishi yale ambayo tuliachiwa, hasa yale ya kiimani, yale ya kumuenzi Mungu. Tupendane daima. Ninaombea basi ili muendelee kuishi hayo. Pia kwa namna pekee natoa salamu za pekee kutoka kwa familia ya baba na mama Edward Masawe. Mama mnafahamu sasa hivi bado yuko Dodoma kwa matibabu, na mpaka sasa hivi hajui kinachoendelea hapa sasa hivi, na hatujapenda kumwambia kwa sababu gani. Mnafahamu ana moyo mdogo kweli. Sasa ndio maana wakaniambia, padri, tunasubiri mpaka utakapokuja Moshi kwa siku hizi, kwa sababu tarehe 27 tunasherehekea kumbukumbu ya Baba Edward, na karibuni sana. Misa itaanza saa 5 asubuhi. Lakini basi wanapokuja kwa siku hizi ndio tutapata fursa ya kukaa naye kumueleza. Hatuwezi kumueleza kwenye simu, na pia kule Dodoma pia anaona ngumu pia kumueleza. Kumbe basi naomba tu mtu ambaye anaongea naye kwenye simu msimwambie chochote kuhusu tukio hili la mjomba Thomas. Tafuta namna ya kumueleza hasa kikanisa. Naombeni baraka za Mungu. Wala ambao mnasafiri kwenda mbali, kurudi kule kusini na kwingineko, tunaombea msafiri salama. Tunawapendeni sana na tunaombea raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Wetu tutamkabidhi mfanyakazi mwenzetu Miku.
Tunashukuru sana familia ya Mzee Alois. Kwa kifupi.
Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe sana. Salamu za rambirambi jamani, sio lazima pesa. Chochote kile cha kufadhili familia ni salamu. Mathayo 10:25 kuunga mpaka 30. Njooni kwangu nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, maana tutawapumzisha. Nira ni laini na mzigo ni mwepesi. Tomasi mzigo wake ameshashusha. Je, nyie mliobeba debe tatu za maharage kichwani mnaushusha lini? Kwa sababu utapewa lifti, utapanda gari umejitisha huo mzigo na uko kwenye lifti. Jamani, Bwana ametoa na Bwana ametoa. Jina la Bwana lihimidiwe. Apumzike kwa amani. Ni Ayubu 1:21.
Asante, tunakushukuru sana. Karibu baba Lumbo.
Asante MC. Tumsifu Yesu Kristo. Sisi wanalumbo la Kuringe tunasikitika sana kwa kuondokewa na ndugu yetu Thomasi Joseph. Kwa kweli hatuna la kufanya zaidi ya kumwombea kwa Mungu, hasa tukikumbuka ile sala kwamba Baba, mapenzi yako yatimizwe duniani na hapa mbinguni. Salamu zetu nani rambirambi zetu tutamkabidhi mjane wa marehemu baada ya kukamilisha taratibu zetu hapo baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Raha milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani.
Ni kualike kaka Ino kwa kifupi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Amina. Mimi naitwa Mchungaji Mapinduzi. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimekuja kuwakilisha salamu za kanisa naloliongoza. Nilivyowaambia nimepata msiba kwa Blasi na hapa misiba miwili tena mitatu. Wakasema mchungaji, tunakusihi ukawaambia hawa watu ya kwamba tunawapa pole. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya hapo ninaomba pia hawa watu wametoka mbali Tunduru. Huyu mtu aliyelala na familia bado ina mahitaji, kuna wanaosoma na wengineo. Naomba baada ya hapo kama kuna uwezekano, tuliohudhuria hapa ni waombolezaji, tufanye chochote kwa ajili ya hii. Haleluya. Kwa hiyo naomba yule ndugu Firimini yuko pale, naomba usimame brother.
Ya huyu ndugu awape namba, mfanye chochote kwa ajili ya hiyo familia. Amina. Mungu awabariki sana.
Tunakushukuru sana Mchungaji Mapinduzi. Niombe mwakilishi kutoka Tunduru, karibu kwa kifupi.
Tumsifu Yesu Kristo. Sisi kama familia ya wafanyabiashara kutoka Tunduru tunatoa pole sana kwa wafiwa, kwa mjane, mama na watoto, familia ya Kimaro na ndugu wote wa hapa Moshi. Familia ya kutoka Tunduru yenyewe ilikuwa imejitahidi kufanya mchango kadiri itakavyowezekana. Mchango ulipatikana, umekabidhiwa kwa ndugu na jamaa. Tumsifu Yesu Kristo.
Tunakushukuru sana mwakilishi kutoka Tunduru. Kama kuna mtu mwingine mwenye salamu za rambirambi, kama hakuna, nimuombe yule ambaye alitusomea historia ya baba yetu kwa ajili ya kuja kuhitimisha kwa shukrani.
Pia tunawashukuru madaktari, wauguzi na watu wote waliohusika katika kuutetea uhai wa mpendwa wetu. Tunawashukuru pia ndugu jamaa na marafiki pamoja na waombolezaji wote waliotukimbilia katika kipindi hiki kigumu sana. Mungu awabariki sana. Mwisho, Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe.
Amina. Tunakushukuru msema. Niombe sasa msemaji wa familia. Msemaji wa familia kwa ajili ya kutoa neno la shukrani.
Naomba nichukue nafasi hii niwashukuru mapadri waliotuongoza ibada hii. Mapadri tunaomba tuwashukuru sana. Asanteni sana na Mungu awabariki kwa kazi ya utume, muendelee nayo Mungu atakavyowajalia. Asanteni sana mapadri. Basi nafasi hii nyingine kwa heshima na taadhima nichukue muda huu nafasi hii niwashukuru wale ndugu zetu waliokuwa kule kusini Ruvuma, ambao walikuwa na mwili, ndio walikuwa na mwili, na tukawa tunaomba Mungu sana kwamba Mungu awasaidie ili watuletee huyu mpendwa wetu. Na kwa kweli wamefanya juhudi kubwa sana, jitihada kubwa sana. Safari ni ndefu, lakini wameweza kufika salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Ruvuma na wote mliokuwa na ndugu yetu na mama mjane, kushukuru kwaya iliyotuongoza ibada hii. Wametufanyia kazi ambayo kwa kweli wamemsifu Mungu na kumtukuza Mungu kwa ibada hii takatifu ya misa. Kwa hiyo tunawashukuru sana pia. Asanteni sana wanakwaya. Basi jambo moja ambalo la msingi sana ambalo nilikuwa nipende nilieleze hapa ni kuhusu kuanua Tanga. Ndugu zangu, Tanga hili limeanza siku ya leo na litakuwa kesho na Jumapili litakuwa ni hitimisho la tanga hili. Kwa hiyo basi niombe kwamba wale wote watakao kuwa mapenzi mema kama mlivyojitolea hapa sasa hivi, basi tuwe kabisa tumefika ili kutusaidia kuanua hilo tanga pamoja. Naomba nirudi nyuma kidogo niwashukuru waombolezaji wote jamani. Niwashukuru waombolezaji wote mliofika hapa kutukimbilia kuanzia tulipopata msiba huu mpaka sasa hivi. Nawashukuruni sana. Kuna jambo lingine ambalo nitapenda pia niliweke vizuri kwamba familia hii na ukoo kwa ujumla tumeandaa mapaji machache kidogo na maji kidogo, lakini ningeomba kwamba hebu tushirikiane wote kwa mapenzi mema kama tulivyomsindikiza ndugu yetu mpendwa wetu katika safari hii ya mwisho. Pili, naomba wale ambao ni ukoo wa Kimaro, wa ukoo wa Kimaro wote, naomba siku ya kesho saa 2 kamili tukutane hapa hapa. Naomba hata wale ambao wanataka kuondoka mapema, lakini hebu wasubiri kikao hiki tukae kwa pamoja, alafu tukishamaliza kikao hiki basi tunaweza tukatoa hata ruhusa ya wengine kukimbilia kwenye shughuli zao. Nafikiri ndugu yetu alikuwa anakaa mbali sana, na hakuwa karibu na sisi huku, na alikuwa anaishi na watu tofauti tofauti huko. Sasa kuna namna nyingine ambayo anaweza akawa labda katika biashara zake au katika shughuli zake alikopa kitu cha mtu au mtu alimkopa. Basi nikaomba kwamba kwa wale ndugu zetu waliotoka huko Ruvuma na ndugu wengine, kama kuna namna ya namna hiyo, msisite kutuona sisi tuko hapa kuanzia kesho na mpaka kesho kutwa, ili tuweze kuhakikisha kwamba hakuna manunguniko ambayo yatakuwa yanampata ndugu yetu mpendwa wetu katika mahali atakapofika. Tusije tukamwachia lawama za kusema kwamba amekwenda na pesa zetu, amekwenda na mali zetu, amefanya hivi. Kwa hiyo naomba sana tuwepo ili wote tuwe pamoja. Unamdai, anakudai, naomba uje tuambie. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Nawashukuru sana kwa kusikiliza. Mungu awabariki.
Asante. Nikushukuru sana msemaji wa familia. Tuombe tufunike uso wa baba mama. Pandisha sana hiyo.
Peleke ndugu yetu makaburini tukitumainia kuwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Mwenyekiti wa jumuiya aje achukue msalaba, au kiongozi yote wa jumuiya hii achukue msalaba tuongoze. Tuchukue mwili wa marehemu Kuringe, tuanze maandamano. Nyuma ya jeneza ni mapadre wanafuata. Tunasimama mapadre kwanza.
Tuwache mapadri wa. Asante.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu alilinde. Na huyo ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki.
Tunakuomba utusikie.
E Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema. Tuwaombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha mjomba wetu na ndugu yetu Thomas. E Bwana, uwatulize wote waliofiwa. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Enzi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao, tunakuomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudi ulikotoka.
Mafundi.
Heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni wao. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Huo ndio ni mwanzo wa ufalme wa Mungu.
Bwana mpokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu. Tunaomba akupe furaha ya milele. Tomasi, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Basi mara baada ya mapadri kuweka udongo, niombe tatoa utaratibu wa familia kuja kuweka udongo. Wengine wengi ambao tutabaki tutakuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu kwa mashada. Nimwombe mke wa marehemu, wala ambao wanamhudumia waweze kumleta kwa ajili ya kuja kuweka udongo. Mara baada ya mke wa marehemu, niombe nimlete mama mkwe pale alipo, tunaomba aweze kupata nafasi ya kuja kuweka udongo. Wakati anapokuja, niombe ni waalike watoto wa marehemu na wenza wao wakiongozwa na Godfrey Thomas Kimaro. Tunaomba pale walipo wapate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe niwaalike kaka wa marehemu wakiongozwa na Pantaleo na wenza wao pale walipo, tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kuweka udongo. Tutakwenda kualika dada wa marehemu na wenza wao wakiongozwa na Eugenia. Tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kuweka udongo. Tutakwenda kualika baba wadogo wa marehemu wakiongozwa na Clemens na wenza wao. Tunaomba wapate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe ni waalike mashangazi wa marehemu wakiongozwa na Mama Teresia Edward Masawe na wenza wao. Tunaomba wapate nafasi ya kuja kuweka udongo. Niombe niwaalike wajomba wa marehemu wakiongozwa na Fred Mas na wenza wao. Tunaomba pale walipo wapate nafasi ya kuweka udongo. Mama wadogo wa marehemu wakiongozwa na Cecilia Thomas Lereu, tunaomba wapate nafasi ya kuja kuweka udongo. Tutakwenda kualika mabinamu wa marehemu wakiongozwa kwa upande wa mama wakiongozwa na Deo Alois na wenza wao. Kwa upande wa baba mabinamu wakiongozwa na Agustino Edward Masawe. Niombe mwenyekiti wa ukoo aweke udongo kwa niaba ya wanaukoo wote. Mwakilishi mmoja kutoka kule Tunduru, tafadhali tunaomba aweke udongo. Kiongozi wa msafara mmoja kwa niaba ya wote walioshiriki kuleta mwili wa mpendwa wetu aweke udongo.
Mwenyekiti wa jumuiya, tunaomba uweke udongo. Mwanalumbo mmoja kwa niaba ya wanalumbo wote la Kuringe, tunaomba aweke udongo. Basi kwa utaratibu huo, wengine wote ambao tumebaki tutakuja kulipamba kaburi la mpendo wetu kwa mashada. Kwa sasa niombe ni walike fundi kwa ajili ya kuweza kulifunika kaburi hili. Wakati tunapoendelea na utaratibu kulijengea, tafadhali tumewakoa kama mko karibu karibu kwa wimbo na kuendelea kusali. Tuombe wengine tubaki kidogo, tutakuja kulipamba kaburi la mpendo wetu. Kaburi hili limejengewa, ndio maana tumeshindwa kusoma watu wote.
Na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu haki maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako. Bwana wetu. Raha ya milele umpe e Bwana. Ndugu yetu Thomas apumzike katika amani ya Kristo mfufuka. Msaada wetu katika jina la Bwana. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, ulipenda mwanao pekee Yesu Kristo ateswe na kufa msalabani ili kutukomboa sisi wanadamu. Msalaba wake umekuwa ishara ya ukombozi wetu. Tunakuomba ubariki msalaba huu utakaosimikwa kaburi la mpendwa wetu Thomas Joseph Kimaro, kama vile mwanao alivyokufa akazikwa kaburini kisha akafufuka. Msalaba huu uimarishe imani yetu juu ya ufufuko kwa marehemu wetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Thomas, uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Tuombe shada kubwa la msalaba. Amina. Asante kwaya. Nimwombe sasa mke wa marehemu apate nafasi ya kuja kuweka shada katika kaburi la mume wake mpendwa. Shada lililoandikwa mume, tafadhali. Tuombe ambao mnamsindikiza muweze kuambatana naye. Napokuja kulipamba kaburi tunasema apumzike kwa amani. Mara baada ya mke wa marehemu, niombe niwalike mama mkwe wa marehemu tafadhali pale alipo, tunaomba aweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mkwe wake. Wakati anapokuja, niombe ni waalike wakwe wa marehemu pale walipo, tunaomba na wenyewe wapate nafasi hiyo. Tutakwenda kualika watoto wa marehemu wakiongozwa na Godfrey Thomas Kimaro. Wote kwa pamoja tunashika shada lililoandikwa baba.
Niombe kama umepata mashada binafsi, kama sijakutaja usije kwanza, niache nimalize utaratibu wa familia ndipo nitakapotoa nafasi. Watoto sasa njooni upande nilipo mimi MC. Sema pumzike kwa amani. Niombe niwalike kaka wa marehemu pamoja na wenza wao wakiongozwa na Pantaleo. Wadogo zake na marehemu wakiongozwa na Pantaleo na wenza wao. Tunaomba pale walipo wapate nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika dada wa marehemu na wenza wao wakiongozwa na Eugenia. Tafadhali tunaomba pale walipo dada Eugenia uweze kuongoza madada wote. Wakati akina dada anapokuja, niombe niendelee kualika baba wadogo wa marehemu akiongozwa na mzee Clemens pamoja na wenza wenu. Karibuni kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika mashangazi wa marehemu akiongozwa na Mama Teresia Edward Masawe na wenza wao. Pale walipo tunaomba wapate nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika wajomba marehemu wakiongozwa na Fred Mas pamoja na wenza wao. Tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kaburini kuja kulipamba kaburi. Sasa nikikutaja tuendeni kwa wepesi. Hali ya hewa sio nzuri sana. Tutakwenda kualika mama wadogo wa marehemu wakiongozwa na Mama Cecilia Thomas Lereu. Tunaomba pale walipo pateni nafasi ya kuja kaburini kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika mabinamu wa marehemu upande wa mama wakiongozwa na Deo Alois na wenza wao. Tunaomba mpate nafasi hiyo. Tutakwenda kualika mabinamu upande wa baba wakiongozwa na Augustine Edward Masawe. Tunaomba mpate nafasi ya kuja kaburini kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tungefungua njia ikapita kwa wepesi ingetusaidia kidogo. Niombe nialike familia ya Thomas Lereu ikiongozwa na Gast Thomas Lereu na wenza wao. Tunaomba wapate nafasi hiyo. Niombe nialike familia ya Michael Mtaroni ikiongozwa na Alois na wenza wao. Tutakwenda kuialika familia ya John Mtaroni ikiongozwa na Baba Gabriel na wenza wao. Tutakwenda kuialika familia ya Clemens ikiongozwa na Mzee Clemens na wenza wao. Tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kaburini kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Wapendwa, yale mashada ya jumuiya tafadhali, kama yapo karibu tunaomba yasogezwe. Yale mengine zile bunch tunaomba zisogezwe hapa kaburini. Familia ambazo nazitaja waweze kupata nafasi ya kwenda kulipamba kaburi. Niombe nialike familia ya Dominic ikiongozwa na Matei, tunaomba waweze kupata nafasi hiyo. Familia ya Corneli itakwenda kuongozwa na Baraka. Familia ya Rueta itakwenda kuongozwa na Patrice. Familia ya Mlasani itakwenda kuongozwa na Cosmas. Familia ya Msemakweli itakwenda kuongozwa na Thomas. Familia ya Tadei itakwenda kuongozwa na Tadei Kimaro itakwenda kuongozwa na Jerome. Familia ya Anthony itakwenda kuongozwa na Beatus. Familia ya Kwarue itakwenda kuongozwa na Peter Kwarue. Familia ya Nangewa itakwenda kuongozwa na Rafael Nangewa. Familia ya Mchomba itakwenda kuongozwa na Eligi. Familia ya Daudi Mchomba itakwenda kuongozwa na Baba Modest. Familia ya Lemutie itakwenda kuongozwa na Joseph Karosi na Faustin Kimaro. Familia ya Neesho itakwenda kuongozwa na Jerome Matata. Sasa tukishaweka kaburi, tukisha alipamba kaburi la mpendo wetu, tunaomba tunarudi pale nyumbani ili ambao wanakuja waweze kupita kwa wepesi. Hata wale ambao wanamhudumia mama tunaweza tukaendelea kumrudisha pale nyumbani taratibu.
Niombe nialike familia ya Kurio itakwenda kuongozwa na Edward Chanuo. Familia ya Peter Salikoki itakwenda kuongozwa na Jampa. Familia ya Kisamu itakwenda kuongozwa na Joakim Asenga. Majirani wa marehemu kutoka Songea, Mbinga, Korongoni, tunaomba pia waweze kupata nafasi hii. Marafiki na wawakilishi kutoka Tabora, kutoka Singida, kutoka Dodoma, kutoka Tunduru, tunaomba pia waweze kupata nafasi ya kuja kaburini kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kumwalika kiongozi wa msafara kutoka pale alipokuwa anaishi mpendwa wetu kule Songea. Tunaomba waweze kupata nafasi ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Kuialika jumuiya ya Mtakatifu Cyril na Method, Malaika Wakuu, Malaika Walinzi, Moyo Safi, Bikira Maria Mama wa Lourdes, tunaomba pia nanyi mpate nafasi hiyo. Elizabeth wa Hungaria, tunaomba pia nanyi mpate nafasi hiyo. Tutakwenda kumwalika mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kitongoji, diwani wa kata hii kama yupo au mwakilishi wake. Tutakwenda kumwalika mwenyekiti wa jumuiya mtaa kama yupo au mwakilishi wake. Utume wa kwaya kama nanyi mmepata mashara mtaniambia niweze kualika katika umoja wenu. Tutakwenda kualika vijana ambao mmetuandalia nyumba ya mpendwa wetu, wale mainjinia. Tunaomba pia nanyi pale mlipo mpate nafasi ya kuja kaburini kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Tutakwenda kualika sasa ndugu jamaa na marafiki wote mlioko na mashada binafsi mikononi, mtumie nafasi hii kusogea huku kaburini kwa ajili ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Ukishamaliza kulipamba, tunarudi katika nafasi zetu kule nyumbani kwa ajili ya taratibu nyingine zitakazo kwenda kupita. Mara baada ya kuhitimisha kwa upambaji wa mashada kaburi hili la mpendwa wetu, tutakwenda kualika wajukuu kwa ajili ya kuwasha mishumaa kwenye kaburi la baba yetu mpendwa Baba Thomas. Karibuni wote mlioko na mashada sasa kwa ajili ya kulipamba kaburi la mpendwa wetu. Vikundi mbalimbali, Richard Alois Mas tunaomba pia apate nafasi hiyo. Tanzanite Cooperative Company tafadhali tunaomba nanyi mpate nafasi hii ya kuja kulipamba kaburi la mpendwa wetu.
Nafsi yangu na pia kuinyamazisha.
Wanaukoo wote wa Kimaro tafadhali karibuni. Kuna shada mwenyekiti yuko hapa, karibuni tuungane na mwenyekiti. Tuendelee wanaukoo. Mara baada ya ukoo, jumuiya, Lumbo la Kuringe tafadhali, kama mpo tunaomba kuna shada lenu kubwa. Niombe jumuiya ya Cyril na Method, wanajumuiya wote karibuni. Tuombe wale mainjinia ambao mmetuandalia nyumba ya mpendwa wetu. Mwenyekiti tafadhali, Mzee Dominic, tunaomba ongoza mainjinia tulioko hapa kaburini. Kuna shada. Jumuiya ya Elizabeth Hungaria, wanajumuiya mlioko tafadhali. Wanajumuiya kama mpo, kuna shada moja kwa ajili yenu limebaki. Wanajumuiya shikeni. Basi wapendwa, kaburi hili litakapo mafundi watakapomaliza kulijengea, basi tutakwenda kualika wale wajukuu kwa ajili ya kuweza kuwasha mishumaa. Kwa sasa ni walike tuliovalia kofia eneo la kaburi tuweze kuvua kofia zetu, tumwalike Baba Padri kwa ajili ya kuhitimisha kwa sala hapa kaburini.
Tujiweke chini ya ulinzi na maombezi ya Mama Bikira Maria, tunaukimbilia kwa mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu mwenye baraka, amina. Roho ya marehemu ndugu yetu na mjomba wetu na rafiki yetu Thomas apate rehema kwa Mungu, apumzike kwa amani. Furaha ya milele umpe e Bwana, apumzike kwa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Basi niombe tutarudi pale nyumbani, sehemu ambapo sasa taratibu nyingine zitakwenda kufuata.